Hivyo wewe unasemaje?
Nakwambia hivi, chetu chetu tumewachetua.
Tumewachetua kina nani?
Yaani nyinyi
Chetu chetu sema mzee wa kubongoa.
Mzee wa kubongo ndo manake.
Chetu chetu.
Twende.
Twende
Chetu chetu mzee wa kubongoa. Twende.
Swali nalomuulizaje? Yaani sikilizeni niwaambie.
Sawa.
Hawa goli lao lile tunajua ni goli la paka. Ni goli la nyau. Kwa hiyo
Bana.
sisi tunasemaje? Hilo ni goli la nyau. Kama wao wanashindwa kubisha, Morrison kashapewa penalty kibao kashazikosa. Lakini tunawashukuru kwa goli la paka lile, lakini sisi baba, nyie bado tunatafutana. Tuko barabara moja bado tunatembea chumba ni kimoja.
Mimi naomba tuwe
FA hii tutatafutana, tutakutana.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu akifanya wepesi tu wanusura.
Alafu kingine Kingine babu, Nishamwambia siku zote sawa.
Tukakutana sisi. Na mwezi mkatupwe.
Sawa.
Ile siku ile tarehe 8 ilikuwa lazima washinde Yanga.
Ni kweli.
Ili wafurahi kwa sababu siku ya wanawake duniani. Umeelewa vizuri sijui?
Siku ya Kina mama
Yaani ilikuwa lazima iwe hivyo. Na ndio maana tunashangilia hao wakibonoka.
Ndio maana rais
Kumkera mama yako.
Hata siku moja.
Unamtanguliza mama yako mbele kwanza, kwa heshima umlinde nyuma.
Paulo Sawa.
wanawake duniani.
Duniani. Kwa nini umkere mama yako?
Nimemaliza.
Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka. Hii ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, uwanja wa Taifa. Mwamuzi Martin Sanya anasema kabumbu ianze na Yanga ndo watangaza kabumbu ile. Mapinduzi Balama.
Hatutaki kutangaza mpira.
Hicho kilikuwa ni kionjo tu cha tarehe 8, na wakumbusha tarehe 8 ilikuwaje. Mimi nasema hivi, tarehe 8 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Mwanamke siku zote anaolewa. Unaona? Msinisachi, msinisachi.
Una hela.
Wanawake siku zote wanaolewa. Na tuliona tulivyokuwa na uwanja wa Taifa. Leo wameshinda goli 8. Umeona? Wameshinda goli 8 na timu yani timu ambayo iko nyuma sana. Niliwaambia jamani, Bernard Morrison BM33 huyo sio mtu wa kawaida. Aliwaambia hivi jamani, nisipopanda juu ya mpira nitapiga faulu ambayo mechi kubwa inaamliwa na wachezaji wakubwa. Ndio hicho kilichotokea pale kwa Bernard Morrison. Hawa Simba wache washinde na Mungu huko, wache washinde goli 8, 7, 8, 10, 20. Ninawaambia nilikutana nao mwezi wa kwanza tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza nilifanya kitu kinaitwa comeback. Hawataelewa kwa sababu vitu vya Kiingereza kidogo. Comeback. Nilichomoa goli mbili. Goli mbili.
Tulikuchomeka?
Na nilifanya kitu kikubwa sana. Wakateseka, wakasema oh, utatuambia ilikuwaje ukapata suluhu. Nikakutana nao tarehe 8 mwezi wa 8, mwezi wa 3. Tarehe 8 mwezi wa 3. Kipindi nachomoa nilikuwa uwanjani kwa kuna Bernard Morrison. Double BM. Nikakutana nao, jamani, nimewachia, mmeongea. Mmemaliza zamu yangu.
Sasa si uongee maneno unaleta majibu.
Hii yangu niachieni. Kwa tarehe 8 nikawaambia leo nina mtu anaitwa Bernard Morrison akapiga faulu ya kikatili akawafunga mpaka wao wanateseka. Hata hizi goli 8 wanazipata leo.
Mbona Yanga katawala hapa?
Kipi baada ya yeye kutamba kwamba waliweza kuwafunga na ameweza kuwatambia sana style ya Bernard Morrison?
Morrison. Yaani kama Morrison, mimi nasemaje? Wewe mwenyewe nafikiri nyinyi waandishi mlishuhudia goli ngapi zilizochomoka. Morrison mwenyewe Wewe unaweza ukamzungumzia kama Morrison.
Kampanda Mixon juzi.
Morrison sio kitu. Na Morrison ile goli la kichawi. Kama enzi hizo. Ile goli la kichawi.
Goli Labda Subiri basi, ngoja.
la paka lile. Goli la binadamu. Morrison anapewa penalty anaiangalia hivi anatoa nje
Zaidi. Labda nikwambie kitu kimoja, umesikia baza? Iko hivi.
Labda niwaambie kitu kimoja.
Subiri kwanza, subiri zamu yangu, subiri. Subiri kwanza. Iko hivi, umesikia? Mechi ya Simba na Yanga kweli ni mechi kubwa.
Sawa.
Mechi kubwa kivipi?
Wachezaji wakubwa sema.
Subiri basi kwanza. Mechi kubwa kivipi? Hawa ndo wanaifanyisha mechi kubwa. Sisi huko tushatokaga zamani sana. Ndio maana unaona zamani tulikuwa tuna mambo ya wema, si mabechi ya fundi, si makamati, si manini, au sio? Lakini sasa hivi tumesema sisi tuko kiprofessional zaidi. Sisi tuko kimpira kiulaya Ulaya. Kwa sababu tuna focus yetu wapi? Afrika. Umeelewa vizuri kombe letu la Afrika. Na hili kombe tunajua kabisa hakuna klabu ambayo inaweza ikatuumiza kichwa pale tupofika. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tumeingia kama mechi ya kawaida kwetu. Hawa hapa hawa.
Sawa, kwa sababu wametoka toka sana na vitimu vidogo vidogo, wewe ushangai. Vitimu vidogo vidogo hawajipangi, wanajipanga kwenye mechi ya Simba. Tukawaachia, umeelewa vizuri? Na ndio maana likapatikana goli la faulo. Umeelewa vizuri? Na goli la faulo lilikuwa ni kama bahati. Kwa sababu hata Molinga akichezaga anapata nini? Faulo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba hawezi kumfananisha mchezaji wote wa Yanga. Hata nusu. Ule ni mpira, matokeo yametokea vile wamefurahi, lakini kusema kweli hawa malimbukeni wa ushindi, sawa? Watu wafurahi, lakini pia kufurahi kwao ndio siku ambayo ilikuwa siku ya wanawake.
Wanakumbuka hii
lazima iwe hivyo. Angalia.